Hivi shangazi, zamani mlikuwa mnanunua viwanja?
Ena. Kaka, tulikuwa hatununui viwanja zamani.
Mnafanyaje sasa?
Kama mtu unataka kiwanja, umeona kuna pori limekaa tu halina mtu, unawahi unasema mimi hapa mpaka hapa kwako.
Na usumbuliwi?
Hakuna anayekusumbua, kwa sababu vitu vyote, mali zote zilizopo duniani na pamoja na hii ardhi ni mali ya Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kusema ununue, ni wewe unawahi kusema hapa kwa kwangu. Labda anakuja na Sanga anasema hapa pa kwangu, aje Mbilinyi aseme hapa pa kwangu. Unajua hapa ni Pasanga, hapa ni Pambilinyi.
Kumbe mnachukua tu.
Ulikuwa unachukua. Lakini nashangaa siku hizi sijui ni nani aliyeanzisha kusema anauza ardhi.
Kwa hiyo sasa wewe shangazi unawashauri nini watu sasa?
Kaka, mimi kama jamii inanitazama, mimi ni ushauri wangu.
Inakutazama wewe ni shangazi mkubwa, wewe waambie.
Ushauri wangu ni kwamba ardhi sio kitu cha kuuza. Hii ardhi ni mali ya Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo kama umesikia kuna ardhi, kuna miti, sijui kuna mapori, unawaambia wenzio atakaye wahi kukimbia akawahi.
Anakaa zake hapo.
Inakuwa ardhi yake. Lakini swala la kuuziana ni utapeli kaka.
Hivi shangazi, zamani mlikuwa mnanunua viwanja?
Ena. Kaka, tulikuwa hatununui viwanja zamani.
Mnafanyaje sasa?
Kama mtu unataka kiwanja, umeona kuna pori limekaa tu halina mtu, unawahi unasema mimi hapa mpaka hapa kwako.
Na usumbuliwi?
Hakuna anayekusumbua, kwa sababu vitu vyote, mali zote zilizopo duniani na pamoja na hii ardhi ni mali ya Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kusema ununue, ni wewe unawahi kusema hapa kwa kwangu. Labda anakuja na Sanga anasema hapa pa kwangu, aje Mbilinyi aseme hapa pa kwangu. Unajua hapa ni Pasanga, hapa ni Pambilinyi.
Kumbe mnachukua tu.
Ulikuwa unachukua. Lakini nashangaa siku hizi sijui ni nani aliyeanzisha kusema anauza ardhi.
Kwa hiyo sasa wewe shangazi unawashauri nini watu sasa?
Kaka, mimi kama jamii inanitazama, mimi ni ushauri wangu.
Inakutazama wewe ni shangazi mkubwa, wewe waambie.
Ushauri wangu ni kwamba ardhi sio kitu cha kuuza. Hii ardhi ni mali ya Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo kama umesikia kuna ardhi, kuna miti, sijui kuna mapori, unawaambia wenzio atakaye wahi kukimbia akawahi.
Anakaa zake hapo.
Inakuwa ardhi yake. Lakini swala la kuuziana ni utapeli